Zungumzaje performance ya timu kwa ujumla baada ya ushindi wa leo?
Of course ni moja kati ya mechi ambayo ndio ni kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo malengo ni kuvuka, kwa sababu ni hatua ya raundi ya 4, timu 32 kuvuka kuingia kwenye raundi ya 5 kwa maana ya kubakia timu 16. Kwa hiyo ukiangalia ndio objective wise hapana shaka malengo yametimia, kwa sababu mechi hizi huwa lengo ni kuvuka hadi kufika kwenye hatua ya mwisho kwa maana ya fainali na kutoa ubingwa. Kwa malengo hapana shaka, lakini ukiangalia kwenye performance ni moja kati ya kitu ambacho ni kitu cha kujadili, kwa sababu katika hali ya kawaida inapokutana timu kama Yanga ambayo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaongoza ligi katika msimamo, inakutana na timu ya ligi daraja la kwanza Ken Gold ambao of course ndio kwenye kundi lao kwa nafasi ya tatu. Tofauti kwenye performance ni kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa kuonekana, lakini kwenye performance wise hapana shaka tofauti haijaonekana, na ndio kitu ambacho bado kimeendelea kimezidi kuonesha kwamba bado changamoto ndio, pamoja na kwamba Yanga imekuwa ikipata matokeo kule, lakini bado eneo la ushambuliaji bado inaonekana kwamba ni moja kati ya changamoto ambayo imeendelea kuwepo tangia msimu wa ligi Yanga ilivyokuwa inaanza mpaka sasa hivi, kwa sababu ndio wameanza kina Fiston Abdul Razak pale mbele, unamuona, unaona kina Ditram Nchimbi, unaona of course kina, lakini bado yani kwenye mikimbio, kwenye eneo la kutengeneza nafasi za mwisho, kwenye eneo la finishing bado imeonekana kuwa changamoto, na ndio sababu of course ndio objective wise malengo yametimia, lakini bado ni mechi ambayo inatakiwa kutumiwa kwa benchi la ufundi, inatakiwa kuitumia mechi hii hapa kama vile ni mechi ya kuendelea kutengeneza safu ya ushambuliaji, kwa sababu kadiri mechi hivi zinavyozidi kwenda mbele ndio mechi zinazidi kuwa ngumu, kwa sababu hatua inayofuata itakuwa lazima mechi ngumu, lakini pia na kwenye ligi mechi za mzunguko wa pili zote ni mechi ngumu. Kwa hiyo inatakiwa itumiwe mechi kama vile kwa kocha, kwa benchi la ufundi kama vile yani training session ya kuangalia namna bora ya kuboresha safu ya ushambuliaji ili katika mechi kama hizi angalau tofauti ianze kuonekana, kwa maana ya hata kufunga magoli matatu au kufunga magoli manne ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa.
Mashabiki wamekuwa wakilalamika kuhusiana na swala la Yanga kucheza katika uwanja wa Uhuru. Unadhani hilo lina sababu yoyote na performance lina affection yoyote katika performance ya leo, kwamba kwa nini Yanga kucheza katika uwanja wa Mkapa labda?
Hapana, wala hakuna shida, kwa sababu uwanja huo hapa ni standard ambao ni CAF standard, ambapo mechi zote zimekuwa zikichezwa, na sababu ya msingi ilikuwa inajulikana kwamba ule uwanja wa Benjamin Mkapa kesho kuna mechi ya kimataifa, wanacheza timu ya kutoka Algeria, wanacheza na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajulikana, na hata kwenye ratiba ilikuwa imeshapangwa muda mrefu kwamba itacheza Yanga katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo na kama uwanja ungekuwa sio rafiki, pengine hapo ndio tungeweza kusema kwamba hapana, timu ilikuwa imejipanga kwa ajili ya kucheza uwanja rafiki, lakini uwanja ni standard. Tofauti iliyopo ule ni wa nyasi za asili na huo hapa ni nyasi bandia. Kwa hiyo wala sidhani kama ni sababu ambayo inaweza ikawa na mashiko tena. Labda wangekuwa wamelalamika wale nani Ken Gold ndio wangesema hapana, sisi tumekuja katika uwanja hapa ambao una favor zaidi Yanga, kwa sababu Yanga ni uwanja wa nyumbani ambao wameshautumia katika mechi nyingi tu.
Mashabiki pia wanazungumzia ushindi wa goli 1-1 huu unakuwa kama unawapa mashaka. Unadhani mwalimu ameshindwa kufix tatizo la ushambuliaji kwa muda mrefu sasa, kwa sababu Yanga amekuwa akishinda katika mechi zao mbili mfululizo, wanashinda bao 1 1-1.
Of course ndio hicho, yani nasema objective football ni huo mpira wa malengo, kwa maana ya lengo ni kuvuka. Kwa hiyo kuvuka, ushinde bao moja, ushinde 5, ushinde 7, ushinde 10, kikubwa ni kuvuka, kwa sababu magoli huwa hayana impact kwenye hizi mechi za knockout. Lakini performance ndio kitu ambacho pekee ambacho washabiki wana haki ya kulalamika. Yani mshabiki anataka akiona Yanga inacheza na timu ambayo anaiona ni ya daraja la chini, anataka aone tofauti kati ya Yanga na timu ya daraja la chini. Lakini kwa leo ukiangalia kwa performance, kwa maana ya nafasi za kutengeneza, bado hazikuwa nafasi nyingi. Yani hauwezi kusema kama kuna nafasi nyingi kutengeneza. Yani finishing ni moja kati ya changamoto ambayo bado tangia msimu wa ligi unaanza mpaka sasa bado imeonekana kuendelea kuwepo katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kwa washabiki wana haki ya kulalamika kwa sababu wanataka waone timu yao ikiperform.
Kwa tamaduni za timu zetu za Yanga na Simba, pengine tumeona pressure ya mashabiki ikisababisha makamu mwenyekiti akija mbele za vyombo vya habari na kuanza kutupa lawama kwa waamuzi. Labda tutegemee na timu ikiendelea kushinda pengine kwa ugumu hivi itokee kitu ambacho kinaweza kusababisha kocha labda asiwe na maisha marefu katika timu ya Yanga.
Siku zote kwa vilabu hivi vikubwa huwa havina muda wa kusubiri, kwa sababu klabu kubwa sifa yake ni kutoa kikombe. Siku zote, iwe umesajili mwaka huu, umesajili sijui msimu uliopita, lakini lengo ni kutoa kikombe. Kwa hiyo kwa washabiki, matokeo yasipopatikana chanya, wana haki na chochote huwa kinaweza kutokea. Kwa hiyo kikubwa huwa ni kupata matokeo. Utakumbuka hata wakati wa Mwinyi Zahera timu ilikuwa haiperform, lakini ikiingia kwenye mechi wanashinda 1-0, wanashinda 1-0, wanashinda 1-0. Kwa hiyo cha msingi kama watakuwa na uwezo wa kupata matokeo, mara nyingi sana huwa washabiki wanakuwa comfortable hata kama timu haijaperform.